Sio lile la kuuzwa tu na kusingiziwa na kupelekwa jela. Hakwenda kupambana na waliomsababishia, hakuhangaika na waliomsababishia. Alisema mapenzi yako yatimizwe Yesu. Ndugu zake walivyokuja, miaka aliyokaa kwenye madaraka, kilichokuwa kinamsogezea muujiza wake ni msamaha. Umedhulumiwa,
Ni kweli.
wamekudhulumu. Mimi sikujui. Uliwahi kuniona wewe? Uliwahi kuniona? Uliwahi kuniona? Familia imeingia kwenye tabu, mpaka kuna watu walikufa, ila sijui kama unajua. Kuna damu imeruka upande ule inaendelea, kuna visa vinaendelea, watu wanachukiana nyumbani kwenu, hujawahi kuona.
Amina. Ni kweli ndio.
Usipofanya msamaha wa kweli, Biblia inasema kwamba mkiwasamehe, na ndio tutajifunza, ndio tutajifunza. Baba, watu wanainuliana mapanga kwenu kila siku, ni shida.
Ni kweli.
Si wanawake, si wanaume, si watoto mliowazaa, ni mgawanyiko. Wewe umekuja leo kuikomboa familia.
Amina. Mungu ni mwema. Asante mtumishi wa Mungu. Na kweli nimedhulumiwa.
Hata wewe unaumwa, yani unaumwa, haya matatizo yamekuumiza sana. Tayari umekuwa na pressure ambayo haikuwepo.
Na ni kweli ninayo.
BP inakwenda juu, sio chini.
Ni kweli. Ni kweli mtumishi. Nimedhulumiwa nyumba na ardhi. Ni kweli.
Umesikia hiyo? Sikilizia sasa. Alafu mimi sijamuuliza.
Ni kweli.
Sikilizia anavyoporomoa.
Nimedhulumiwa.
Amedhulumiwa kila kitu hapo alipo, ni visasi hadi visasi. Sikiliza.
Ni kweli ninaishi.
Angalia kitu ambacho unarithisha wanao. Usirithishe watoto visasi. Arusha imechemka na matukio ya mauaji, ni visasi. Haijaanza leo kuua. Mtu alianza kuua siku nyingi. Unasikia tu baba ameua mtoto, ndugu na ndugu wameuana, nani na nani yani Arusha akukuchi. Bila kusamehe tutarithi. Hapa kila mtu ana kitu chake ambacho kimemtokea, kimekataa kuondoka. Na kwa nini akiondoke? Unasamehe kwa masharti. Usiipe msamaha masharti. Mtu akikukosea msamehe, usimpe, msamehe bure. Hakuna kazi ngumu ambayo iko makanisani kama msamaha, na hakuna watu wenye visa kama Wakristo. Visa, yani ametokea kule kwenye maisha, ana visa. Unakuta kuna kitu kimerithiwa kutoka kwa mababu, kinatembea tu, hakijawahi kuzimika. Yusufu ndugu zake wanamfanyia ndivyo sivyo, lakini walipoonana, niangalie, walipoonana Yusufu aligeuka akatafuta mahali pa kumwaga msamaha. Oh, kama upige makofi hutaki kusamehe. Akamwaga msamaha wa machozi. Alivyogeuka akawapatia ndugu zake eneo la kukaa zuri ambalo halijawahi kukaliwa na mtu yeyote. Na nataka nikwambie, alienda kuwatunza. Come on now, hamjaelewa. Msamehe bosi wako wa kazi, msamehe mfanyakazi mwenzako, msamehe mfanyabiashara. Hapa unaweza kwenda kuomba change kwenye duka la jirani asikupe, na wewe ni Mkristo.
Unasema atakuloga. Na kweli atakuloga kwa sababu huna nguvu ya msamaha. Kuna mtu naongea naye kama ni kweli yuko, anyoshe mkono. Kuna mtu naongea naye. Lazima ulie, utafute chumba, ulie kusamehe. Mwambie Yesu, nipe machozi ya msamaha. Oh, sijasikia. Hapo ndipo mahali mmekuwa mandugu na umepigwa. Kwanza, mke wako yuko wapi?
Yuko nyumbani.
Yuko nyumbani. Yako mambo yako ndani, unatakiwa kusawazisha kwa msamaha. Kuna mambo amekufanyia mama ya mke wako, kwa nini hutaki kumsamehe? Au mpaka nifunue? Mpaka nifunue hiyo siri? Kuna vitu unamkumbusha kila mara.
Ni kweli mtumishi. Ni kweli kabisa. Ni kweli. Kweli amen.
Msamehe mume wako wewe. Wewe mwenye mtoto. Msamehe mume wako. Msamehe mtu babake na huyo mtoto. Usipomsamehe hakuna njia. Yaani hata ukinena kwa lugha raba baba hamna kitu. Msamehe baba mtoto. Lawama ziko hapo. Ni kweli sio? Lawama ziko hapo kwa mtoto. Unalaumu. Huwezi jua huyo ni rais. Huwezi jua kwa nini Mungu amekupa huyo mtoto. Huwezi jua kwa nini umepitia hayo mapito. Umechanganyikiwa. Hata hapo unakosa mwelekeo. Angalia machozi. Look there. Look that. Mungu akupe machozi ya msamaha. Na wewe sogea hapa jirani. Huwezi kumwendesha mtu ambaye hajasamehe, maana ule mzigo unamzuia. Huwezi kumwendesha mtu mwenye masharti ya msamaha. Wanadamu wana masharti ya msamaha, ila Yesu hana masharti. Ukimwendea kwa ukweli, ukimwendea kwa ukweli, msamaha wake ni wa kweli. Alimuomba Mungu akamwambia, umenipiga sana, nisamehe. Yesu hakufikiria tena damu ya Kaini iliyomlilia mikononi. Alimwachilia Abeli, alimwachilia Kaini, akamsamehe damu ya Abel bila masharti. Mwambie mwenzako bila masharti. Na akamwacha akaishi, na akaondoa ile alama ya kuuawa. Sijui kama mnanielewa. Hapo ndio mahali Wakristo wanatwanga maji kwenye kinu. Ningesikia sauti yako ningesema umeelewa. Baba, vyote vitarudi, mali zako zitarudi zote. Mama, amani itarudi yote, wala utahangaika na watu, wala utahangaika na wasuluhishi. Yuko msuluhishi, iko kamati ambayo inashuka, ambayo hiyo kamati ikishuka, wanadamu wote kimya, wanadamu wote kimya. Yuko mtu anasota hapa anatafuta kazi. Yuko mtu anasota na kampuni yake, hajui amerithi hiyo damu kutoka wapi, na anaendelea kuipalilia. Umeanza kuwalaumu baba zako, umeanza kuwa na lawama, kwa nini imekuwa hivi? Ni kweli sio kweli?
Ni kweli kabisa, mtumishi wa Mungu.
Utafikiri kuna mtu nimemweka sawa, huyu simjui, huyu simjui. Mama, hakuna mtu atakusaidia hilo jambo, ni Yesu. Wengine mna siri za ajabu, Ambazo mnaenda nazo zina masharti. Tua mzigo wenye masharti. Tua mzigo wenye masharti. Leo hii utaitwa malkia. Utaitwa malkia. Hiyo aibu ambayo umepakwa inaondoka hivi sasa na machozi yako. In the mighty name of Jesus, be healed. Angalia anavyolia. Cheki, cheki, cheki anavyopokea. Cheki, cheki tu. Wewe angalia hiyo kitu. Asamee mizigo yote ili Mungu afanye. Yusufu, narudia tena, Yusufu hakuna kitu kibaya ambacho hajafanyiwa. Ayubu hakuna kitu ambacho hajafanyiwa. Wamefanya kila wanavyoweza. Lakini Ayubu mwisho anasema utukufu wa nyumba ile umekuwa mara ngapi? Ngapi? Hata mara 100 unaweza kusema mara 100. Umeandikiwa mara 2 ili ufunguke kwamba hata kwako inaweza kuwa mara 7. Wacha nikwambie, jaribu ulilopitia Yesu analiona. Unalilalamikia lakini Yesu analiona. Tatizo ulilopitia Yesu analiona. Wewe ndio hauruhusu Yesu afanye. Wangapi wananielewa? Wangapi leo wananielewa? Yaani ni kazi ndogo, haina hata dakika 5. Inapigwa pupa. Hizo hela ambazo unasema zinakutesa. Kuna watu hela zinawatesa hapa. Lakini wewe umeshindwa kusamehe 500. Sijui kama unanielewa. Umeshindwa kuacha 500 kwenye basi uliloteremka ulishikana mashati. Na umepimwa tu. Mzee, kuna mtu ulimpa mzigo wa 700,000, 770,000, around 770,000 miaka miwili iliyopita. 700,000 mpaka 8, ilikuwa 8, sasa umeongea mpaka imepungua.
Ni ndugu zangu wa kuzaliwa. Ni ndugu zangu wa kuzaliwa, nilidhulumu. Ni kweli mtu wa Mungu. Ni kweli.
My name is Channel. My name is Channel. Mtukuze Yesu. Ni Yesu ndani ya Channel. Sikiliza, utapona leo na una kazi ya kusamehe, sio kutoa chochote.
Amen.
Yaani una kazi ya kusamehe. Mimi najua nikimaliza utalia hapo sana.
Amina.
Nikimaliza na wewe utalia sana.
Amina.
Yaani hukuwa na shida yoyote, ni msamaha tu. Tangaza msamaha kwa ndugu zako. Tangaza msamaha kwa marafiki zako. Tangaza msamaha. Huyo Yesu anapita katikati ya ndugu zako anasimama hivi. Tangaza msamaha kwenye ndoa yako. Tangaza msamaha kwa watoto wako. Tangaza msamaha wa kweli, sio nimekusamehe lakini tusionane. Alipoenda akamaliza, aliporudi baba alilalamika mali iko wapi? Ha? Kanisa liko wapi? Wala kuuliza ng'ombe ziko wapi, gari ziko wapi, nyumba ziko wapi. Alimpokea mtoto mpaka ndugu wakashangaa. Huo ndio unaitwa msamaha. Kuna mtu hapa anasota kwenye madeni. Kuna mtu hapa familia inasota kwenye magonjwa. Kuna mtu anasota kwenye malumbano. Samehe, hauna jinsi. Ni wangapi wanamtaka Yesu? Kwa mamlaka niliyopewa Baba, niko mbali na wewe. Angalia nguvu itakufuata. Nguvu ya msamaha. In the name of Jesus, kuna kitu kitatoka ndani yako na kinaondoka na utaona amani. Umekuja huna amani kabisa.
Ni kweli mtumishi wa Mungu.
Kwa mamlaka niliyopewa na Yesu, ninafungua baraka zako zilizokaa miaka na miaka. In the name of Jesus. Be healed. Be healed.
Ndugu,